Kila nilipoenda nimewaambia msingi wa kufanya maendeleo katika mkoa wetu, wa kufanya shughuli zozote za kiuchumi katika mkoa wetu ni usalama. Nikatoa wajibu kwa mabalozi, serikali za mitaa, katika kata kuhakikisha kamati za ulinzi na usalama zinafanya kazi ya kudumu katika maeneo yao. Balozi kuwajua watu walioko katika nyumba zake. Nani unamuona mgeni mgeni na ana shughuli gani? Anafanya nini? Nilipopita nimeenda Manzese, karibu na Manzese Tandale, nimeambiwa habari ya vibaka kurudi Magomeni, vibaka kurudi. Nimeenda Temeke, nimeambiwa wahalifu vibaka kurudi. Nimeenda Chanika, nimeambiwa habari ya vibaka. Na leo asubuhi nimeambiwa Goba, Mabwepande na Bunju na Kinondoni. Lakini lingine ni swala la wizi za vifaa vya gari. Umerudi kwa kasi, unaweka gari yako, mtu anaingia usiku anafungua vifaa vyote muhimu vya gari. Maelekezo yangu kwa jeshi la polisi, la kwanza nilielekeza ifanyike operesheni kabambe na shirikishi ya kubaini na kudhibiti vibaka na wahalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Vibaka hawa wanatumia bisibisi, misumeno, nondo, nini. Wazazi nilishawatahadharisha, tukae vizuri na vijana wetu, tujue muda wanaorudi nyumbani, kazi wanazozifanya. Operation hii ukiwa na kijana mtukutu usiyemwelewa shughuli zake haitomwacha salama. Narudia tena, nataka kusikia matokeo.
Tumepokea maelekezo na mimi naagiza makamanda wa polisi wa mikoa ya kipolisi ya Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni. Natambua majibu yao ni wako timamu kwa utekelezaji na sisi tunatekeleza. Asante mwenyekiti.